Sifa na wewe unaipeleka kwa Shadrack ama?
Mi nafikiri nitapeleka zaidi lawama kwa ukuta, kwa sababu ukiutazama ule mpira namna ulivyopigwa, haukupigwa katika kimo ambacho kilikuwa ni kikubwa sana ukilinganisha na urefu wa wachezaji ambao walikuwa wamesimama kwenye ukuta wa Pamba. Nafikiri kulikuwa kuna delay ya kuruka, wangeweza kuruka kabisa kama ambavyo unatarajia. Nafikiri ule mpira ulikuwa unaweza kufanya contact na kichwa cha mtu pale na pengine ingeweza kutokea mwafaka tofauti. Kwa hiyo nafikiri ukuta ungeweza kufanya zaidi. Kuna namna ukuta ulipangwa vizuri, nafikiri ulimwangusha Yona kwenye namna ambavyo ulireact baada ya ule mpira kutoka mguuni kwa Boka. Ukuta haukuruka katika maximum level ambao pengine ulitarajia uruke ule ukuta, sababu kama ungeruka kabisa juu, yani wachezaji wote wangeruka kwa force ambayo tunajua unaweza kuruka nayo, ule mpira ungekutana na contact na mwafaka ungeweza kuwa tofauti kulingana na jinsi ambavyo ule mpira uliwekwa nguvu. Lakini utamsifu pia Boka kwa sababu alichokifanya yeye ni kwamba mimi napiga mpira na kadiria, mingine yako nje ya uwezo wangu, kwa sababu ukuta namna gani utaruka, hilo sio jambo ambalo mpigaji wa free kick anaweza kulicontrol. Unachoweza kukicontrol wewe ni nguvu gani, ni nguvu kiasi gani utakayotumia kwenye ule mpira, namna gani utauvusha ule mpira, yani elevation utakayotumia. Mambo mengine sasa kwamba ukuta utafanya kazi yake, hiyo unataka sasa wewe mwenyewe unabaki kutizama, yani mpira ukishatoka mguuni wewe mwenyewe unabaki kuangalia tu nini. Kwa alichokifanya Boka ni kufanya jambo la msingi, amekadiria vizuri vipimo vyake, lakini nafikiri kuna mahala pia ukuta nao haukufanya kazi yake kama ambavyo ulipaswa kulingana na jinsi ambavyo niliiona ile situation.